Na pia wageni wetu siku ya leo wana The Glorious of Hope Ministers, tutawatambua kwa wakati wenu, msiwe na wasiwasi. Kitabu ni cha Kutoka 3 mstari wake ni wa 7 na 8. Kitabu kinasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya usimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi hadi kule kwenye nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Tunaomba. Mungu wetu, asante kwa wakati huu tunapoenda kusoma hili neno, ukatuongoza tukuelewe, katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Mungu anatupatia andiko hili. Swali ndio hii: je, Mungu yuko wapi wakati mtumishi wa Mungu, wakati mwanakwaya, wakati Mkristo au mtu yoyote yule? Asante. Swali ndio hii. Jamani, Mungu yuko wapi wakati mtumishi wa Mungu, mtu mwaminifu, mtu anayemjua Mungu anapitia changamoto mbalimbali? Swali ndio hii, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi wakati wewe mwanakwaya unapitia kipindi kigumu, wakati tunazika wanakwaya wenzetu? Mungu yuko wapi wakati wewe mtumishi wa Mungu unafungiwa nyumba? Jamani, Mungu yuko wapi jamani? Mungu yuko wapi wakati wa uchungu? Ndio mada ya siku ya leo. Shetani alitumia mbinu mbalimbali ili aweze kuwatesa wale waliokuwa wanapenda Mungu. Shetani alianza kazi ya awali, kisha Kristo, na hapo ndipo Yesu aliacha kanisa lake kwenye kipindi kigumu sana, kipindi ambacho serikali ya Rumi ilipokuwa ikitawala. Hapo ndipo Yesu aliacha kanisa la Mungu akaelekea sehemu za kule juu mbinguni. Historia inasema wakati huo kanisa ilikuwa inaongozwa na watu ambao walikuwa wakiitwa mitume, yani the apostle. Walikuwa kanisani wanaongoza ibada kanisani. Mungu aliwapa nafasi ya kuhubiri na hata kuelekea mbele. Na hapo ndipo changamoto ikazidi sana. Wakati unafanya kazi ya Mungu ndio changamoto inazidi. Bwana asifiwe. Sijui iko namna gani. Wakati umejitoa, wakati umeacha shughuli zako, biashara zako, umeacha hata kazi, usimame na kazi ya Mungu, hapo ndipo shida zinakuja. Yaani hapo ndipo ibilisi anakuvamia. Wakati wewe unaanza kufanya iliyo haki, hapo ndipo ibilisi anakuvamia. Swali ndiyo hii, Mungu yuko wapi wakati unapitia uchungu? Swali nzuri sana. Hebu fikiria hivi, Mungu yuko wapi wakati unapitia uchungu? Na hapo ndipo serikali ya Rumi ikaona jinsi wanavyowatesa ndio vile kanisa ilikuwa inaelekea kukua, ndio vile kanisa ilikuwa inafanya kazi yake. Yaani alipokuwa akiongeza mateso ndio vile kanisa ilikuwa inapanda juu. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo unapopitia hali ngumu, jua Bwana yuko. Ungesema amina ningejua tuko pamoja. Unapopitia kipindi kigumu, jua Bwana yupo. Unapata mwanakwaya anajitoa, anaenda biasharani pale, anapiga biashara, lakini bado ndio kanjo anakutafuta. Yaani unapata mwanakwaya ametoa pesa ya chama vizuri, unapata mtumishi wa Mungu, na hapo ndipo mtoto wako anafukuzwa school fees nyumbani. Mungu yuko wapi wakati tunapitia uchungu? Mungu yuko wapi wakati mimi mwanakwaya napitia uchungu? Serikali ikaona kwa kuwa kuna tishio kubwa katika ustawi wetu wa kiserikali, na hapo ndipo wakaona, ndipo nasikia Bwana anasema, na Farao alipozidi kuwa akiwatesa walikuwa wanazidi kuwa wengi. Akasema kazi iongezeke, wakazidi kusimama na wakawa na nguvu. Unapopitia hali yoyote ile, usikate tamaa, tazama juu. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Unapopambana na shughuli mbalimbali, shughuli za familia, tazama juu. Unapokosa kazi, tazama wapi kanisa la Mungu? Mungu anapatikana pale juu. Usikate tamaa.
Angalia juu, Mungu yupo. Na hapo ndipo unasikia walipokuwa wakiwatesa. Sasa shetani aliona hii mbinu ya kuwachokoza watumishi wa Mungu haitaweza, akabadilisha mbinu ya kuwasumbua. Shetani anapokuvamia na akiona hii njia haitakufikisha pahali pazuri, hapo ndipo shetani anakuvamia, anabadilisha mbinu ya kukuangusha wewe. Mbona wewe usibadilishe mbinu yako ya kuomba? Msabato, Bwana asifiwe. Kama ibilisi anabadilisha mbinu ya kuvamia kanisa la Mungu, mbona wewe mtu mwaminifu usibadilishe mbinu yako ya kuomba? Leo hii watu hatuombi, tunaongoja tuombewe na kanisa. Mungu anasema ninasikia kilio chako hata kama unapitia hali yoyote ile. Anajua. Ni wewe kwenda mbele zake kupiga magoti kama mtu mwaminifu na kusema Bwana niokoe, ijapokuwa hali ni ngumu. Usiteleze, usiache njia ya Mungu kwa sababu ya mateso. Hakuna. Tunakauka, tunapigana mpaka mwisho. Hapo ndipo Kristo alituambia. Waimbaji mnapoimba, kuna waimbaji Bwana amewaita. Hata kama unapitia hali gani, unaweza kuwa unaomba lakini hauoni mafanikio. Unaweza kuwa unaomba lakini hauoni matokeo ya yale unakuwa ukiomba. Haimaanishi uache maombi. Ndio kipindi kizuri zaidi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Swali ndio hii, Mungu yuko wapi wakati tunapitia mateso? Na hapo ndipo shetani akaona njia nzuri ya kuvamia kanisa ni kuweza kufanya kanisa wakaungana na serikali. Imagine kanisa wakaungana na serikali, na hapo wakaanza kutesa kanisa, na kanisa likapewa nguvu na serikali ya Kirumi, likageuka na kuanza kutesa watu waaminifu. Yaani kanisa badala ikuwe pahali pa kukimbia, pahali pa kupata wokovu, ikawa inawatesa watu waaminifu. Haimaanishi unapokuja kanisani hapa tunakuwa salama. Kila mtu anapokuja kanisani, sikiza hivi msabato, unapokuja kanisani unakuja na ugonjwa wako ili Yesu akusaidie katika ugonjwa wako. Kanisa ni hospitali. Kanisa tukikuja hapa tunatibiwa. Mimi shida yangu, niko na shida yangu, we uko na shida yako. Kanisa ni hospitali au zahanati, inakutibu polepole mpaka unakuwa mtu wa maana. Mbona tusikorogane kanisani? Wanakwaya, mbona tusikosane? Wanakwaya leo hii tunatengana. Tukikosana kidogo hivi unawacha kwaya, mnaanzisha kwaya ingine. Halafu mnahitaji Roho wa Bwana awasaidie kuimba mpaka utukufu uonekane. Hakuna. Kama hatusameani wanakwaya, je, Mungu atatusamea namna gani? Mungu yuko wapi wakati mimi napitia mateso? Na hapo ndipo Mungu akainua kizazi kingine cha watu wanaoitwa reformers, ya watu wanaoitwa matengenezo. Na hawa wakaanza kupinga wakisema kuna misingi kanisa imetoka nje ya mstari, wakawa wanateswa. Na hapo ndipo tunampata mtu kama John Huss. Jamani, John Huss, je, Mungu alikuwa wapi wakati John Huss alikuwa akichomwa? Sikiza nikupe historia. John Huss alikuwa ni mtumishi kama wewe. Alikuwa ni mzee aliyefanya mahubiri, alikuwa ni mzee alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na hapo ndipo John Huss aliposhikwa akaambiwa, kana Mungu ama tukuchome. Alisema hapana, hata mfanye namna gani mimi sitamwacha Mungu. Wakachukua mawe, wakachukua mti mrefu, wakaweka katikati, wakapanga mawe, wakapanga mawe, wakachukua John Huss wakamfunga pale. Walipomfunga wakachukua mafuta ya taa wakamwaga juu ya mavazi yake, mwili mzima. Wakasema, jamani, kana Mungu wako na uabudu Mungu wa Kirumi. Alisema hapana, sitakubali. Jamani, kana kwa mara ya kwanza, no. Wakachukua kiberiti wakawasha, mtumishi wa Mungu akawa anaungua kwenye miguu, mwili mzima. Badala ya kulia alikuwa anaimba, katika wenye dhambi Ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Badala ya kulalamika alikuwa anasifu Mungu. Ningependa tuwe na wanakwaya kama John Hesi. Badala ya kucompromise kanisa, wanasimama na kusema mpango huu hatufanyi. Wanakwaya mkisimama, kanisa ya Mungu itasimama. Wanakwaya mkifanya matengenezo, kila siku wanakwaya tunakosea. Wanakwaya wakisimama, kanisa isimame, tutafika mbinguni. Lakini leo hii kwa sababu ya pesa tumeanza kukana imani. Kwa sababu ya pesa wanakwaya wanaanza kusifu wanasiasa. Hatuimbi kwa sababu ya wanasiasa, tunaimba kwa sababu ya Mungu aliye juu mbinguni. Hata wasipokuja kutusupport, kazi ya Mungu itaendelea. Mungu anasema mkiniamini nitabariki kazi ya mikono yenu na mtasimama, mtapata pesa za kutumika kwenye kwaya. Wasabato, sisi sio ombaomba, mnasikia? Wewe sio ombaomba. Mnasikia? Hii si kazi yako, ina mwenyewe. Na mwenyewe anasema mkiniamini. Na wanakwaya, sikiza leo niwaambie. Kutoka siku ya leo tusiombe Mungu pesa. Wanakwaya wanisikii. Tusiombe Mungu pesa, tuombe Mungu atupe mibaraka. Kwa sababu mibaraka inaleta nini? Inaleta pesa. Ndio kwa sababu Mungu alipata kubariki wale walikuwa wakimtumikia. Kuwa mwaminifu uone. Kuwa tu mwaminifu, Mungu atafungua njia zako. Wana Glorious of Hope, kuweni waaminifu, Mungu atafungua njia zako hata kama wewe ni mwanafunzi. Tusikate tamaa. Swali ndio hii, Mungu yuko wapi wakati wa mateso? Na John Huss alikuwa na rafiki yake alikuwa akiitwa Jerome, ama ukipenda Jerome. Yeye alisalimu amri, akakata tamaa, akasema mimi nitamwabudu Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Wakamweka kando. Na hapo ndipo Jerome alipokuwa akiona John Huss akiungua kwa miguu yake, akasema kumbe kuna nguvu ya ziada wakati wa mateso. Hamjanielewa jamani, kanisa la Mungu. Nasema hivi, kuna nguvu ya ziada wakati unapitia mateso. Bado mujashika hii. Heri uende hata uende naye nyumbani. Nasema hivi, kuna nguvu. Mungu anakupanga nguvu tosha wakati unapitia mateso. Je, mnaelewa hiyo? Wakati unaumia, wacha kutafuta waganga. Hapana, kauka na jina la Kristo. Kauka na Yesu na uone vile Yesu atakushikilia. Angalia Joseph. Joseph kijana mdogo, Mungu amembariki, ana wazazi wazuri, lakini ndugu zake walienda kumuuza. Ndugu zake wa tumbo moja, damu moja, wakamkana mwenzao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya heshima. Unapompenda Mungu, kuna watu wakati mwingine wanasikia wivu. Bwana asifiwe. Ni ukweli. Yaani unapofanya kazi ya Mungu kwa bidii, kuna watu wanasikia wivu. Ni kweli wanakwaya? Ni kweli. Lakini usiwache kufanya kazi ya Mungu. Yusufu anakuwa kijana mdogo. Ninapoenda kumaliza, Yusufu akasimama. Maisha yake yote ya ujana ilikuwa katika mateso. Hakukuwa nyumbani. Hakukuwa nyumbani. Lakini alisimama. Na hapo ndipo anaenda kuuzwa Misri. Anapofika Misri, Mungu alikuwa anaongoza Yusufu. God was still in control. Ijapokuwa Yusufu alikuwa katika nchi geni, mateso yaliyapata, lakini bado alisimama. Je, kijana mwenzangu, je, baba mwenzangu, je, mama mwenzangu, je, watoto wenzangu, tunaweza kusimama na kazi ya Mungu hata kama tunateswa? Na hapo ndipo unapata Paulo anasema, sikiza, anapoandika kitabu cha Waebrania ambaye haijulikani mwandishi ni nani. Wanatheolojia wanasema ni Paulo, lakini hiyo sio jambo la maana. Wanasema hili, unapoangalia Waebrania 11, huku anataja mashujaa wa imani jinsi walivyokuwa na nguvu. Anapofika sura ya 12 akasema sisi tumezungukwa na wingu la mashahidi wa Yesu. Bwana asifiwe.
Kumbe unapopata shida, malaika wametumwa kwa ajili yako. Usiwe na wasiwasi mama. Malaika wanafanya kazi, hawalali, ni kwa sababu yako. Mbona wewe una wasiwasi? Usiwe na shida. Sikiza nikueleze kitu cha maana. Wewe mwanakwaya, sikiza hapa. Angalia hapa. Tazama, funga Biblia niangalie sasa. Niangalie sasa. Wewe umezingirwa na malaika wangapi? Malaika wangapi kanisa la Mungu? Namalizia hii. Umezingirwa na malaika wangapi? Wawili. Wakati mama anapochukua mimba, ile mimba inapoanza kukua, malaika wa kwanza anatumwa, anatunza ile mimba mpaka huyo mtoto azaliwe. Anaitwa the angel of protection, yani malaika ambaye anakulinda, malaika mlinzi. Na baada huyo malaika utakapozaliwa tu hivi, yuko pale anakulinda kwa hatari zote. Si kuna kesi imesikia pale hospitalini, mama alikufa, mtoto akiwa tumboni akawa anaishi. Ni nani anafanya hiyo kazi? Ni Mungu. So mama anapojifungua yule mtoto anaanza kukua, na baada ya kuanza kukua anakuwa, ile wakati anafika nafasi ya kuweza kufikiria mwenyewe, Mungu anatuma malaika mwingine, anaitwa malaika wa hekima. Yaani Mungu anakupa malaika mwingine tena wa hekima. Kitabu chetu cha Education by Mama White inasema hivi, huyo malaika anakulinda na anakupatia knowledge. Si kuna wakati unasema hii njia sitaki nipite, hii njia hapana. Kuna kitu nimewahi kuambia hivyo? Ni huyo malaika anafanya kazi. Anakuambia mtumishi, hapana, usipite hii njia, pita hii. Sikia sauti ya Mungu. Yesu hawezi shindwa kujieleza kwa maisha yako, hawezi. Yesu anaweza kujieleza kwa maisha yako, hawezi kushindwa. Si alikuumba? Si anajua nywele zako ni ngapi kwenye kichwa? Nini kinamshinda Yesu? Sasa malaika huyu wanakulinda, wanakupa knowledge, wanakulinda usiku na mchana. Ukipata shida, Mungu anatuma malaika mbio tayari akushikilie wewe na akusaidie wewe. Usiwe na wasiwasi unapopitia shida, mtumishi wa Mungu. Simama na Yesu na atakuokoa. Mateso yatakuwa ni mengi, tutakuongea, tutakutukana. Sikia, kwa hii kanisa, ngoja mujaelewa, kwa hii kanisa ya SDA tutakuchokora, tutakuongea mpaka tuingie ndani ya manguo. Huku ndani huku tutakuingia, lakini usiwache kufanya kazi ya Mungu. Kama ni kuimba, imba ni kama hutawahi imba tena. Wanakwaya, Bwana asifiwe. Kwa sababu haujui kama sabato ijayo utasimama hapa kuimba. Unajua kweli? Haujui. Na ndipo utakapo ile siku kama Mungu ataruhusu ulale ama ukufe, kwa lugha ya kuelewa rahisi, lakini katika Biblia ni kupumzika. Utakapolala, yule malaika wa knowledge ama yule malaika wa elimu atachukua yote apeleke ripoti mbinguni, ndio historia yako itakapoandikwa kila kitu kuhusu wewe. Lakini yule malaika wa ulinzi hata kuacha, manake amepatiwa kazi ya kufanya. Ile siku kama unazikwa hapa, atakuja akae juu ya kaburi lako mpaka ile siku mwana wa Adamu atapiga tarumbeta. Utakaposikia tarumbeta, atakushika mkono akupeleke kwa Mungu Baba. Mbona una wasiwasi? Wacha kuogopa. Unapopitia shida, ambie Mungu asante kwa hii shida napitia. Mungu simama na mimi. Wenda nataka nizungumze na watu ambao wanafanya kazi. Wenda uko pale kazini, watu wanakuchokora, wanakuongelesha vibaya, mpaka wamekudemote, umekuja chini. Usilie. Bosi anakugombanisha, anakuongelesha vibaya, usilie, shukuru. Mtu mwaminifu atafanya hivi, atanyamaza kabisa. Hata wakuongee nyamaza, usiongee jambo lolote. Kisha enda katika chumba na umwambie Mungu, Mungu asante, nimeumizwa moyo. Mungu nataka unishikilie mpaka mwisho. Na haya yote wameongea, ifanye kuwa mibaraka, na itakuwa mibaraka kwa jina la Yesu. The more wanakutesa, the more utakuwa unasimama. Wanakwaya, wacha Bwana wasaidie, msimame na msianguke. Kila kitu ndani ya Yesu inawezekana. Wacha kukata tamaa, tetea Mungu na Mungu pia atakutetea. Simama na kazi yake. Kama ni kuimba, umepatiwa jukumu sana kusimama hapa na kuimba.
Imba kwa unyenyekevu mwingi zaidi. Tusiwe na kiburi wanakwaya, Mungu atawapeleka mbali. Lakini mkiacha sauti ya Yesu, mtaimba tu hapa Kapomboi peke yake. Hata wainua kuenda juu. Lakini hata asipowapeleka Bungoma ama Eldoret ama Kitale Town ama wapi, msiwache kufanya kazi ya Mungu. Mungu aweze kuwabariki. Nataka niombe na watu wachache ambao wanasema kwa kweli, wena nimepitia mateso mingi na sioni kama nitasimama. Wena nimeteswa mpaka nimefika mwisho wa safari. Wena sijui mbele itakuwa namna gani. Usikate tamaa. Kama ni ombi lako, naomba usimame. Kama ni ombi lako, Mungu, kwa mateso nimekataa. Mungu wangu, kwa mateso yamenilemea. Watu wa nyumbani wamenikataa. Usiwache Mungu. Kama ni ombi lako, simama tuombe kwa pamoja. Unapitia mateso, shida zimejaa mpaka unasema Mungu yuko wapi? Kwani Mungu wewe umezika mpendwa wako kwa ajali, kwa magonjwa. Hayo ndio mateso nazungumzia. Na unahitaji Mungu asimame na wewe jinsi alisimama na akina Jerome na John Huss. Kama unaombi speciali na unahitaji Mungu akushike mkono, ndio kwa sababu wana Glorious of Hope wanasema hata majaribu yawe kiasi gani haitakupata kwa sababu umezingirwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Wanasema jaribu halitanipata mimi. Wewe Mungu anakupenda. Mama, usikate tamaa. Hata iwe namna gani, usikate tamaa. Mungu anakujua, anajua. We mpe nafasi kwenye moyo wako. Nataka kila mtu afunge macho. Kila mtu afunge macho. Kama unaombi speciali, ungehitaji Mungu akutoe kwenye mateso na unaweza kusupport hii kwaya, wa support. Hata ukiwa na shida, tutoe, kwa sababu tunatoa tukimsifu Mungu. Tunatoa kwa sababu ya sifa. Na Mungu anasema nitabariki kazi yako, nitabariki mifugo yako, nitabariki shamba yako. Ukitoa siku ya leo, Mungu atakubariki. Macho yote yafungwe. Funga kila jicho. Asante. Kama una ombi spesheli na ungependa kuja hapa mbele jamani, na hauwezi kufika hapa mbele, inua mkono wako juu. Kama una ombi spesheli, Mungu akusaidie, weka mkono wako juu. Tunaomba. Mungu wetu, asante katika sabato ya siku ya leo. Tunapitia shida mbalimbali, lakini hata katika shida Mungu umesema tukuabudu kama Yusufu na utaweza kutuinua. Bariki wanakwaya, bariki kila mmoja kwenye kanisa hili la Kapomboi. Wanasema Yesu, hata katika shida bado watakuimbia, bado watakuabudu, bado watakushika mkono, hawatakata tamaa. Yesu wetu, usiende mbali na sisi, utuongoze na utubariki Mungu wetu. Ukatuongoze na kutupeleka mbali na ukatuinue. Familia zetu zibariki Mungu wetu, kazi zetu zibariki, Ukristo wetu utuinue, tusikue pale tu. Na kuna wale Mungu wetu wanapitia changamoto mbalimbali. Jioni ya siku ya leo usiwaache, wapatie hakikisho utakuwa nao mpaka mwisho. Twaomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana.